Kwamba kumbe hapa duniani sisi tunaogopa kufa kwa sababu position yetu kule akhira tumezichafua. Tukiangalia tunaona listi ya uzinifu, uporaji, ulevi, ubakaji, wizi, dhulma. Haya, mtu atatamani kufa hapo? Kwa sababu faili letu lote ni chafu. Laqad sawadna safahati kullaha, tumezichafua kurasa zote. Lakini ingelikuwa mtu, maana hufika wakati mtu hana wasiwasi, hapa sasa naona kidogo haijambo, maana imani yako mwenyewe inakwambia. Maana bali linsanu ala nafsihi basir, binadamu anajitambua. Kuna wakati kufika, hapa nikifa hapa, rehema ya Mungu ni kubwa, lakini inaonyesha kidogo mambo sio mabaya. Lakini pia hapa nikifa hapa kuni tu. Unajiambia kwa sababu unajua vituko vyako unavyovitenda, mambo ambayo hata ibilisi mwenyewe hakufanya unafanya. Maana ibilisi alionekana na Hasanul Basri usingizini. Hasanul Basri alipomwona ibilisi akamwambia, ya adu wallah, ewe adui wa Mungu we, nimefarijika sana leo kukuona. Hebu nieleze, kaifa haluka maa ibadillah, vipi hali yako na waja wa Mungu? Akamwambia, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa ad-dalal, zamani nilikuwa nikiwafundisha watu njia za kupotea, lakinnani asbahtu ataallamu minhum turuqa ad-dalal, lakini leo wao wananifundisha mimi njia za kupoteza watu. Maana tunafanya mambo mpaka ibilisi mwenyewe hajayafanya. Wewe mwenyewe unajiambia nikifa hapa, kuni tu moja kwa moja.